Naam, warigani mpenzi mtazamaji wetu hii ya 5 Yetu Media. Naam, tuna story mbalimbali, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara kuweza kuibukia watu ambao wanamiliki online media kwa kumkashifu na kumshusha hadhi kwa maneno mabaya ambayo amesadiki kusema kwamba wamekuwa wakitumwa na watu ambao wamemuinda lakini wameshindwa. Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka mazito, na mazito hayo ndio ambayo ametufanya sisi kupitia kituo chetu bora kabisa cha 5 Yetu Media tuweze kukufikishia moja kwa moja kuhusiana na habari zinazogonga kwenye headline mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi karibu ili uweze kupata notification na habari hizi kemkem. Unachotakiwa ni kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Naam kabisa. Kwanza kabisa tunaanza na Haji Manara mwenyewe akichapisha kupitia mtandao wake wa Instagram akiandika maneno mazito akisema na akiongea vingine vingi vya uongo tunaviacha, lakini hili si la kuliacha na limefanywa makusudi kunigombanisha na wanayanga. Ni jambo la kimkakati na wanalifanya suni, wanajipambanua hadharani. Najua vijana wanatumika na kina nani kunichafua, na wajua hata malengo yao ni nini. Sijaongea na Feisal Abdalla Fei Toto kwa muda mrefu sana na siwezi kumshauri jambo hilo. Nina heshima kubwa Yanga na kwa mpira wa nchi hii. No matter kuna wajinga wanataka kunifuta. Nilisafiri hadi Dubai kumshawishi Fei aendelee kucheza Yanga. Ninawezaje leo nimshauri vinginevyo? Nipo nje ya football. Naombeni mniache na acheni kujaribu kutafuta allegiance yangu. Mnatunga story haina source wala haina kichwa wala miguu. Vijana acheni kutumika na mbuzi. Wanawalipa visenti au wananiogopa na wananitumia bila nyinyi kujua. Hivi mkishtakiwa mtajibu nini? Mkiambiwa mlete ushahidi mnao hata bata wanawatuma, mnadhani wataweza kuwasaidia lolote? Mnachafua, mnachafua, mnanichafua online zote za TV kisa njaa njaa zenu. Tunaonekana wote wapumbavu, watangazaji wa hovyo wasio kutofautisha ala wala elo. Mnapataje uhalali kunijadili? Waambieni wananichafua waje wenyewe kama kule wanaume kisawasawa. Ukimya wangu wa sasa hivi usistasirike, ni mnyonge na naepushe kikombe cha shari kisitumbukie. Huyo ni Haji Sunday Manara akiweza kuongea kwa uchungu kufuatia yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, akihusishwa kumshauri Feisal Abdalla Fei Toto kuweza kuto kujiunga na Dar es Salaam na Young Africans na hivyo aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi yani Simba. Sasa kwa haya na mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ni kushauri kabisa usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Tuna story mbalimbali kemkem ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndio maana kituo chako bora kabisa cha 5 Yetu Media tu huwa tunakusanyia na kuandalia data mbalimbali. Bye tena mpaka wakati mwingine ambapo nitakuja kuletea makala zaidi bora ndani na nje ya mipaka.